Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na hii hapa ni part 2 ya episode ya kwanza ya The King Eternal Monarch. Basi kama bado hujaangalia part 1 ya episode ya kwanza, fanya kuangalia hiyo hapo kwanza ili tuende pamoja katika hii hapa part 2. Basi hatupotezi time, tunaendelea moja kwa moja tulipoishia. Sasa tunakuja mwaka 2019 katika ufalme wa Korea. Ndani ya ndege leo tunakutana na waziri mkuu wa ufalme. Hapa anaelekea katika jumba la kifalme. Na anapofika ukaguzi kama kawaida mlangoni, maana tukio lililotokea mara ya kwanza katika ufalme huu limewafanya kuwa makini muda wote. Na mfalme mwenyewe bwana mdogo Ligon amekuwa mtu mzima sasa hivi. Ndio mtaalamu wetu wa Sit Hunter Lee Min Ho. Sasa leo akiwa anajiandaa, huyu bwana anataka kumgusa ngozi. Mfalme na bodyguard wake wote wanamzuia. Wewe ni mgeni? Ndio. Mfalme hapendi kushikwa ngozi yake. Leo ni bahati mbaya, lakini ukirudia tena ni makusudi. Usisahau hilo. Sawa mkuu. Sasa wakati huo Court Lady No anaweka ilizi chumbani kwa mfalme. Anazificha maeneo mbalimbali, kila kona anaweka moja. Yuko na msaidizi wake ambaye anamsaidia kuandika maeneo anayoficha ili asije kusahau. Usisahau kuandika kwa makini, tunatakiwa kuzibadilisha kila mwezi. Alafu usije kumwambia mfalme, sawa? Nasikia ilizi ni kiboko, yani anapata mchumba kesho tu. We, mbona unijibu? Sasa anapogeuka anakutana na mfalme, anashtuka kidogo nipate mshtuko wa moyo. Nimesikia waziri mkuu amekuja mapema leo, anakusubiri. Sasa unafanya nini huku? Inaonyesha hizi ilizi zinafanya kazi kweli kweli. Zinakuletea watu karibu yani. Inawezekana waziri mkuu anakuja kwa sababu ya hizi ilizi eti. Unaweza kushangaa waziri mkuu ndo malkia baadaye. Amna, hapana, yule kahaba hapana yule. Mungu wangu. Namaanisha yule hawezi kuwa malkia. Kwanza yeye siamini uchawi. Hizi hazina nguvu yoyote. Mimi siziamini, lakini wewe unaziamini. Ukiamini wewe inatosha. Mimi ninafanya hivi nina sababu zangu. Jumba la kifalme linahitaji malkia aongoze wanawake humu ndani. Wewe si wewe tu jamani. Sitaki kuoa. Ni jukumu la mfalme kuzaa mlisi wake. Mimi sitaki. Hautaki kivipi? Wewe bado ni damu inachemka. Yaani sijui nifanyeje mimi jamani. Wewe ndo mwanamke wa kwanza kunivunjia heshima tokea niwe mfalme. Anamshikisha zile ilizi afu anazitupa kwenye dustbin. Ukiendelea na hii tabia nitakukata kichwa. Mwambieni waziri mkuu tutakutana baada ya masaa mawili kama tulivyokubaliana. He, Mungu wangu. Hizi zina gharama sana hizi. Huyu bibi ni mfanyakazi katika jumba la kifalme, yuko hapa kwa miaka mingi sana. Sio ndugu wa mfalme, ila ndo court lady mkuu wa jumba la kifalme. Anapoondoka mfalme, bibi anarudi kwenye ilizi zake. Aisee, hizi ilizi za gharama sana anazitupa juu kama zina gharama. Oya sikia, tunabadilisha maeneo au sio? Hey, haya bana, bibi wa mipango huyo. Basi waziri mkuu anafika na anakutana na mfalme. Mfalme, najua nimewahi kufika, hali ya hewa leo ni nzuri sana na nimemiss Maximus. Hello Maximus. Maximus ni jina la huyu farasi wa mfalme. Huyu hapendi wanawake huyu. Punga mkono basi mfalme. Mwandishi wa habari wa jumba la kifalme anachukua video. Okay sawa, mambo yasiwe mengi. Njoo simame pembeni yangu hapa tupige picha. Sasa waziri mkuu anasogea karibu na sikio la mfalme, lengo lake picha zipigwe kwamba hawa watu wawili kuna kitu kinachoendelea. Kiufupi anamtaka mfalme ili yeye awe malkia. Anamnongoneza, anasema kama ripoti inavyosema nchi ipo salama na wananchi wake wana furaha na watafurahi zaidi wakiona picha yetu. Mtaalamu anaelewa kinachoendelea naye anamnongoneza, shukrani zote kwako, sawa eh? Haya ni mambo ya siasa au sio? Sasa baadaye akiwa bafuni anafuta kioo, anashtuka baada ya kumuona bodyguard wake. Fanya haraka, utachelewa. Mtaalamu anaondoka, ashamzoea mfalme. Ni marafiki lakini pia ndo kama hivyo, ni bodyguard na bosi wake. Sasa kumbe alikuwa anajiandaa kuja kuwasimulia watoto wadogo hadithi. Na hadithi ya leo inamuhusu Alice na Sungula, ambaye Sungula huyu alimsaidia Alice kuweza kupata mchumba. Vipi, mmeenjoy? Hamna, story inaboa. Tokea niwe mfalme yeye ndo ameniambia ukweli kwa mara ya kwanza. Sasa kuna mtoto ananyosha mkono anauliza, mfalme una mchumba? Hiyo ndo story tunayoitaka sisi. Okay sawa. Najua nani aliyekutuma uniulize hilo swali lakini nitakujibu. Mimi bado sina mchumba. Watoto wanamcheka. Basi naye mfalme umfuate Sungula kama Alice. Eti eh? Sawa. Tuendelee na story au sio? Ah, hatutaki story na boa. Haya, hayo ni majukumu tu ya mfalme. Basi leo kuna mdada mmoja anakimbizwa mtaani. Sijui kama amekopa kausha damu au inakuwaje. Wakati huo mfalme leo yupo kwenye mashindano ya kupiga kasia. Kuna mdada mmoja hapa anapiga picha, wakati huo timu ya ulinzi iko tayari kumpokea mfalme atakapotoka kwenye maji. Sasa yule dada anayekimbizwa anakuja kwenye mashindano hapa, na hawa wanaomkimbiza baada ya kuona watu ni wengi, anapiga risasi juu ili watu wawapishe njia. Mfalme anafichwa chap na timu ya ulinzi inakaa standby. Oya, mimi niko serious mjue. Ndaua mtu hapa, mnipishe njia. Bosi, subiri bosi, bosi. Oya, mbona una wakaka turangi tukundu hapa? Kudadeki, ni risasi. Unalengwa risasi. Jeshi limefika hapa, jeshi zima, maana mfalme yuko hapa. Kwa hiyo ulinzi uko tight. Huyu alijua yuko sehemu tu ya kawaida tu uwanjani, watu wanafanya mambo yao, lakini kumbe kuna mfalme hapa. Sasa mfalme anamuona mtu kavaa koti lina masikio ya sungula. Alafu anakumbuka ile story aliyoisoma. Kapteni Cho anageuka, anashangaa mfalme hayupo. Mfalme, mfalme yuko wapi? Anaambiwa amekimbilia kule, kapita huko. Inabidi awahi kumfuata maana hii ni hatari. Sasa mfalme anamfukuza huyo mtu lakini hajui ni nani.
Lakini pamoja na kumkimbiza anashindwa kumpata. Anafika sehemu hii hapa anasimama, hajui binti ameelekea wapi. Basi anafika Captain Joe na kumchukua kumrudisha katika jumba la kifalme. Anamwambia mfalme kwamba kuanzia leo inabidi uvae bulletproof. Nivae nini wakati unanilinda wewe? Kama vipi vaa mbili, vaa ya kwako na ya kwangu. Tumewakamata waliofyatua risasi kwenye mashindano na bado tunamtafuta sungula uliyekuwa unamkimbiza. Sasa Ligon anasema alimkimbiza yule mtu kwa sababu anajaribu kuitafuta sura ya mtu fulani ambaye anamtafuta kwa muda mrefu. Anakumbuka ile tukio la zamani siku ambako babake aliuawa. Anasema kila maisha yangu yanapokuwa hatarini huwa nahisi yule mtu yupo karibu yangu. Aliyekuokoa atakuwa ameshazeeka sana. Unahisi ukikutana naye unaweza kumtambua? Sina hakika. Inawezekana tumekutana mara kadhaa lakini mimi sikuweza kumtambua. Lakini kwa nini mwokozi wangu hajaja kunitafuta? Basi baadaye akiwa amekaa anaangalia kitambulisho cha mwokozi wake na tunaona picha ya mdada imeandikwa Lieutenant Jeong Taeul. Kumbuka bado ni episode ya kwanza, kwa hiyo mambo ni mengi, bado tunaweka msingi wa hii hapa series. Tunakuja moja kwa moja mpaka kwa Lieutenant mwenyewe nchini Korea. Leo anawasha gari, anapiga reverse mpaka kwenye gari ya watu. Sasa huyu ni askari na hapa wanafanya uchunguzi. Kuanzia bibie mpaka huyu mfagiaji, huyu muuza pizza, wote hao ni maaskari. Wanapiga doria kwa sababu kuna mtu hapo wanamtafuta, mcheza kamali. Na huyo mcheza kamali ndio mmiliki wa hapa gari ambayo imegongwa na huyu bibie. Lengo lao wamtoe nje. Kwa hiyo wanampigia simu wanamwambia gari yako imegongwa huku nje, njoo uone. Jamaa anachungulia, anaona ni kweli gari yake imegongwa, afu mtu aligonga mwenyewe anaondoka. Na kabla hajaondoka anaigonga tena. Sasa hawa wanajifanya kama wanamzuia binti asiondoke, lakini ni mwenzao. Ndiyo mnatakiwa mtoke nje mje huku chini. Hawawezi kutoka hao. Wamekaa humo ndani karibia mwaka mzima. Wewe usijali, hao wanatoka. Hakuna kitu avunja sheria wanakichukia kama mtu mwingine avunje sheria. Na jamaa kule wanatoka nje tena wana hasira mbaya. Mister, huyo mpuzi kaenda wapi? Nakuuliza kaenda wapi? Lakini binti akiwa njiani anasimama ghafla. Anasema kuna harufu anaisikia ambayo haielewi. Anaamua kupiga reverse kurudi eneo la tukio. Sasa wanashangaa mbona anarudi tena wakati plani ilikuwa aondoke. Sasa anapokuja ni kama anakuja kuwagonga hivi. We mama simama basi, we mama unataka kutuua. Binti anafika mpaka walipo, anashuka anataka kwenda kwenye gari akaangalia ile harufu ni ya nini. Haka anamkunja anamuuliza eti we pisi unataka kufa eti? Binti anakafinya kwanza, anakafungulisha buti la gari. Alafu ndani ya buti wanakuta maiti, kumbe ndo harufu ambayo alikuwa anaisikia. Inabidi basi atoe taarifa makao makuu, anasema tumekuta maiti ndani ya gari. Hii sio tena kesi ya kamari, imegeuka kuwa ni kesi ya mauaji. Hapana, mimi simjui huyo maiti. Sijamuua mtu mimi. Nipe mkono uvae bangili bana. Jamaa analeta ubishi, lieutenant anaamua kumfinya kidogo kumwamsha ubongo. Hii inaitwa kulistati ubongo. Hawa wengine wanaona isha kuwa shida hii. Hapa ni kukimbia tu, lakini wakimbilie wapi? Huyu mmoja anamtenga mbele kichapo kama kawaida. Piga pingu. Huyu mwingine mbio nyingi kachanganyikiwa, anaingia kwenye pila mwenyewe. Wanampa na pingu kabisa ajifunge. Bwana jipige pingu mwenyewe. Basi tunarudi tena ufalme wa Korea. Hii season ndio iko hivyo. Tunakuja huku, tunakuja huku. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka tuko upande gani. Leo Ligan akiwa kwenye zizi la farasi, anamuona yule dada aliyevaa kisungula. Leo anaamua kuunga naye, amuachi. Anawaambia walinzi wamwambie Kapteni Joe kwamba ameenda kumtafuta sungula. Anatoka na farasi wake anaelekea kule alikoelekea yule dada. Na muda sio mrefu anajikuta kwenye msitu wa mianzi. Kama ilivyokuwa kwa anko wake, basi na kwake leo inakuwa vile vile. Anasikia sauti ya filimbi, alafu ghafla kuna mlango unafunguka. Wakati wa anko wake yuko busy na kazi, na leo alikuwa anachemsha chemsha rangi. Anaigonga bakuli, bahati mbaya inaanguka, lakini cha ajabu inaganda hewani. Anapotaka kuishika ndio inaganduluka inaanguka chini. Kwa nini inakuwa hivi? Tutapata majibu yote baadaye. Sasa Mfalme Ligan anaingia upande wa pili katika dunia yetu sisi, Jamhuri ya Korea. Wakati huo lieutenant yupo kwenye gari peke yake, anashangaa anamuona mtu siti ya nyuma. Hii inamshtua sana. Hiki nini tena? Au ndio ishaanza kuzeeka, uziona nyemelee nyemelee, mauzauza gani tena haya? Sasa akiwa anaona wengi, anashangaa kuna mtu anapita na farasi barabarani. Huyu vipi tena? Kila mtu anashangaa, maana duniani kwetu sio kitu cha kawaida mtu kupita na farasi kama hivi. Watu wanapiga picha wanashangaa. Anawasha kipaza sauti anasema, "We mtu juu ya farasi, simama hapo ulipo." Sasa anajiuliza ni mtu juu ya farasi au ni mwendesha farasi? Samahani wewe mwendesha farasi, paki farasi wako pembeni. Watu wanashangaa, huyu vipi? Huyu ni nani? Wanapiga picha, maana sio jambo la kawaida. Naona hata anisikilizi. Binti anaamua kumfuata na gari. Sasa Ligan akiwa katikati ya mji wa Seoul, watu wanamshangaa, lakini na yeye pia anashangaa. Kuna bango fulani analiona limeandikwa Queen Yuna. Akiwa analishangaa ile bango, binti ndo anafika. Samahani mheshimiwa, naomba ushuke kwenye farasi. Sasa Ligan anapomuona binti, anakumbuka kile kitambulisho alichonacho. Maana picha kwenye kitambulisho ni picha ya huyu dada. Hutakiwi kupita na farasi barabarani kama hivi. Aya, shuka sasa. Kwanza raia wa kawaida umempataje farasi kama huyu? Sikia, umevunja sheria za usalama barabarani. Na huyo farasi akijisaidia hapo utapigwa faini. Ligan anamwangalia tu binti. Muda wote binti anaongea, yeye anamwangalia tu. Mbona unanishangaa tu? Sasa kaisi labda kwa sababu jamaa hajaona kitambulisho. Ah, okay, mimi ni askari polisi. Ah, shuka kwenye farasi hapo, nataka nione kitambulisho chako. Mtaalamu anashuka, anamfuata binti. Kwanza kabisa anaangalia kitambulisho. Kimeandikwa Jeong Taeul. Ina maana huyo ndio mwenyewe. Maana hata alichonacho kimeandikwa jina hili hili.
Oya wewe, unafanya nini hicho? Hatimaye nimekutana na wewe Lieutenant Jeong Taeul. Binti anashangaa, mbona wewe mtu simuelewi? Akiwa amezubaa, mtaalamu anamvuta kifuani. Kamtafuta muda mrefu sana, ni miaka mingi sana toka akiwa mdogo, hatimaye leo kampata, au sio? Basi hii ni episode ya kwanza inaishia hapa. Tulikuwa tunaweka msingi wa series hii hapa. Episode za mbele zitakuwa tofauti kidogo na hii hapa, itakuwa kama vile tulivyozoea, maana hii hapa imekuwa ni ngumu kidogo kuitengeneza kwa sababu mambo ni mengi ya msingi ya kuweka. Basi ili baadaye tusihangaike, hakikisha umeelewa episode ya kwanza, part 1 na part 2. Kama umeelewa hizo hapo, kuanzia episode ya pili kutakuwa kuna tatizo. Basi katika hii hapa sina la ziada, tukutane episode ijayo, episode ya pili. Usisahau kulike na pia kusubscribe.